Sekta ya benki hapa nchini imekuwa kwenye msuko msuko mwaka huu, hasa baada ya kufilisika kwa benki ya Chase kutokana na kile Benki Kuu ya Kenya ilichosema ni kashfa kubwa zaidi ya utoaji mikopo kwa wahudumu wa benki hiyo. Benki pia zimekuwa zikihadaa kuhusu kiwango cha mikopo isiyolipwa na kuilazimu Benki Kuu kuchukua hatua kubadili hali hiyo. Na katika juhudi za kuleta nidhamu katika sekta hiyo, benki zimetakiwa kuafiki kanuni mpya zilizoratibiwa na Benki Kuu.
There are guidelines. The guidelines are there. The issue has always been implementation of the guidelines. So the guidelines are 20%, I believe it is, of capital.
Wakati huo huo, serikali inafikiria kupunguza ada zinazotozwa katika sekta ya ujenzi wa nyumba ili kupunguza gharama ya nyumba. Kwa wakati huu, ada za muundo mbinu za matozo mengi vinachangia asilimia 30 ya gharama ya ujenzi wa nyumba, jambo ambalo katibu katika Wizara ya Nyumba Aida Munano amesema limeathiri gharama ya nyumba kwa watu wa mapato ya chini.
Non-monetary and monetary incentives, and I talked about land banking. And what we've realized in other countries, which we are considering, is that the government needs to take, and we've taken the responsibility that we need to deal with social housing.
Kwingineko, upatikanaji wa huduma za mtandao unatarajiwa kuongezeka baada ya kampuni ya huduma za mtandao ya ICANN kubuni afisi yake jijini Nairobi ambayo ni ya kwanza barani Afrika. Waziri wa Teknolojia ya Habari ya Mawasiliano Joe Mucheru amesema ushirikiano baina ya Kenya na kampuni ya ICANN utawapa fursa wawekezaji katika sekta ya ICT kutumia huduma za mtandao kuvutia uwekezaji zaidi wa kigeni hapa nchini.
We're going to also see mushrooming now of the domain name businesses, the web content businesses. They've not grown as much. I think there's a huge opportunity in that space, and ICANN being here emphasizes to all that that business opportunity exists.
Hatimaye, kampeni ya Make It Kenya inayoendeshwa na shirika la Brand Kenya imepata tuzo la kimataifa ya kuwa kampeni bora ya kitaifa. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la Brand Kenya, Mary Luseka, amesema tuzo hiyo inachechemua sekta ya utalii hapa nchini na pia kuitangaza Kenya kuwa kitovu cha uwekezaji barani Afrika. Luseka alisema tuzo hiyo inadhihirisha kwamba Kenya iko kwenye mkondo bora wa kuikuza sekta yake ya utalii kwa kapu kuu la pato lake la kigeni. Caroline Njenga, Darubini Biashara.